Kwa hiyo niliombewa nikapona na nikarudishwa. Kwa hiyo baada ya kurudishwa mimi nilivyorudi kwa mamangu, mamangu hakujua kama mimi nishawahi kupitia yale mazingira. Kwa hiyo niliuza madawa ya kulevya, nilitembea nchi, nilienda Yemen, Warabuni huko huko. Niliamua kuacha shule kwa ajili ya kuenda kutafuta kazi. Maisha yalikuwa sio marahisi, maisha yalikuwa ni magumu. Kipindi nimezaa mtoto wangu wa pili nilipata shida ya kuchanganyikiwa. Nikawa nakwepa sana kuonekana na watu. Niliweza kujikuta naishi msituni bila kujua ilikuwaje. Nikawa nimetoka kwenye mazingira ya kuishi na watu. Nyani walikuwa ni kama baba kwangu, kama mama kwangu. Na katika upendo ambao kwenye maisha yangu kwa mwanadamu yote sikuona akinipa, niliona upendo kwa wanyama. Niliona wanyama wakiwa na upendo sio kwa kawaida. Hata wakinikuta nikiwa kwenye huzuni, walikuwa wananionyesha kwa ishara kama kuna mnyama wote amenidhuru. Walikuwa wanaitana wanyama wote wanaulizana. Kwa hiyo ikafika hatua hata kama wanaenda kutafuta chakula hawaniachi peke yangu, wananiacha na wanyama ambao ni wazee, wanyanyi wale wazee.